Wanafunzi wa gredi ya 8 sasa watafanya majaribio ya tathmini ya gredi ya 9 itakayofanywa rasmi mwaka ujao. Majaribio hayo yatakayofanywa tarehe 15 hadi tarehe 19 mwezi huu yanalenga kutathmini ubora wa mtihani wa gredi ya 9 mwaka ujao, iwapo maswali yanafaa yatatosha, ujuzi wao ukiwemo wa kidijitali pamoja na taratibu za alama.
The grade 9 assessment, we have a variety of assessment formats. We will have multiple choice. We will also have the short structured where learners are required to write their own responses. So we will also analyze after the learners have undertaken that assessment and see how did they perform in this item format versus the other item format.
Majaribio ya tathmini ya gredi ya 9 pia utaipa mwelekeo Wizara ya Elimu ya jinsi watakavyojitayarisha kuwapa nafasi idadi ya wanafunzi watakaosoma masomo ya sayansi na wale watakaosoma sanaa pindi watakapojiunga na shule za sekondari za juu kuanzia mwaka 2027. Na kwa mara ya kwanza kati ya wanafunzi 5875, takriban wanafunzi 750 wanaoishi na zaidi ya aina moja ya ulemavu watatahiniwa.
We have the first category whose disability does not affect them to follow the regular curriculum. The only thing they require is some modifications in their environment, like brailing the papers. We usually give them extra time. Then we have those who have severe disabilities and they cannot follow the regular curriculum. Those are the ones who will be going through the pre-vocational assessment.
Masomo yatakayotahiniwa wanafunzi ni Kiingereza, Kiswahili, lugha ya ishara, hisabati, sayansi, elimu ya dini, sanaa za ubunifu, michezo pamoja na elimu ya awali ya kiufundi. Na wale wanaoishi na zaidi ya aina moja ya ulemavu watafanya mitihani mitano. Karatasi ya kwanza ni utengenezaji picha, ufundi, saruji, miundo. Karatasi ya pili itatahini vito, uchongaji, ufundi wa mbao na ususi. Karatasi ya tatu itatathmini ufundi wa bidhaa za ngozi, ushonaji nguo, usongaji nywele na tiba ya urembo. Karatasi ya nne ni ile ya utunzaji nyumba na kilimo. Karatasi ya tano itahusu majaribio ya kutathmini masomo yaliyojumuishwa.
They don't undertake written tests, but they do performance. They perform. They actually demonstrate their competencies in each of the subjects that they are doing.
Baada ya majaribio hayo, KNEC itafanya utafiti wa kutathmini matokeo ambayo yatabainisha sampuli ya tathmini ya gredi ya 9. Isitoshe, KNEC imewahakikishia wazazi kuwa serikali itashughulikia ada ya kutahini licha ya kuwa bajeti iliyotengewa shughuli hiyo iliondolewa. Harriet Chimea, K24.